Okay.
Asante. Alafu Davie, ukunijibu kuhusu hizi picha. Davie, nakuuliza kunijibu kuhusu hizi picha zangu.
Nei, wewe ni msichana ambaye umetokea kuchukua nafasi kubwa katika moyo wangu. Tangu siku ya kwanza tunakuona nilitokea kukupenda sana. Lakini nikaja kugundua kwamba tayari kuna mtu ambaye unampenda kwa dhati. Na mimi sipo tayari na wala sipendi kuharibu mahusiano ya watu. Na sikutaka kukusumbua. Picha hizi zimekuwa zikinipa faraja. Pindi ninapozitazama huwa nahisi uwepo wako. Na yote ni kwa sababu kwamba nafahamu kwamba hakuna jinsi wala namna yoyote ambayo unaweza kuwa na wewe.
Okay. Asante.
Umeshiba? Ah, jamani. Unakula kidogo. Okay. Basi ngoja nitoe vyombo nikusindikize nyumbani.
Sawa. Davie, asante kwa msaada wako.
Ah, usijali. Takutuogesha?
Mambo.
Poa vipi?
Fresh.
Mambo.
Yeah, Davie, karibu.
Ah, asante.
Hapa ndo ninapoishi.
Yeah, napafahamu. Yeah.
Sawa. Sawa. Huyu ni Davie. Davie. Huyu ni rafiki yangu. Ndio ninaishi naye hapa.
Okay, nashukuru kufahamu.
Nami pia nashukuru kukufahamu. Nei, umeniambia tu kuwa anaitwa Davie. Lakini hujaambia ni nani?
Huyu ni rafiki yangu. Ndio yule anayepiga zile picha zangu.
Ah, hapo sawa.
Yeah. Davie, pita ndani.
Hapana, sikai.
Kuna jamaa mmoja anasubiri studio pale, nataka nikampige picha za passport size. So nataka nimwahi.
Oh, wai pesa.
Ah, poa, bye.
Okay.
Wewe. Yule nisambua umemtoa wapi?
Ah, Fau umeanza ujinga wako.
Okay, tuachane na hayo. Mbona ulikuwa upatikani kwenye simu?
Sasa mambo tutaongelea ndani.
Sasa uniambia sasa hivi.
Ah, tutaongea vizuri nakwambia.
Aha.
Ni ajipo.
Fresh niambeni.
Good good mwanangu. Nimetoka kwako.
Ah, umetoka nyumbani? Mimi nimetoka mitaa kati hapo kwa demu, nimetoka kumsindikiza stendi. Vipi, una mzigo ni?
Ah, unafikiri sasa nitakuwa na issue gani nyingine?
Kama kawaida yako. Ah. Hii mmepiga wapi mzee?
Ah, nimepiga nyuma huko. Kuna kistoduku imejipendekeza tukapita nayo. Kama kawaida yetu, wewe unajua.
Ah, ngoja tuicheki cheki.
Eh. No.
Vipi?
Mwanangu, umeweza kutoa password?
Wewe unaelewa mwanangu, mimi mtoto wa mjini. Mimi hakuna simu inaweza kunishinda. Mimi ninavyoiona iko fresh hii na mambo mengi. Aha. Unakula ngapi?
Ah, hapo mimi nakusikiza wewe tu. Unaona mzigo umenyooka huo. Mwenyewe si unaniaminia wewe, sibahatishagi. Au si?
Basi fresh. Kibingwa, chukua 50.
50.
Yeah.
Basi fresh, nipe hiyo pesa.
Kwa sababu sitembea na hela, acha ninge magetoni afu baadaye nitakuzukia maskani.
Basi poa, usijali kwa sababu mimi nakuamini. Fresh au si?
Hamna noma.
Good good mwanangu.
Oi.
Kama kawa.
Shwari. Eh bana, kuna sister yangu jana usiku umempigia simu hapo kati. So nimekuja kuongea na nyinyi. Kama vipi niwapoze hivi? Mweze kunirudishia.
Unajua umechelewa. Jamaa kashampelekea Taita.
Yeah. Oi.
Jamaa amekuja. Adao sister Dua jana usiku ni dada yake. Ahitaji atupoze, tumrudishie dogoli lake. Kama bado hujaipiga, malizana naye kibingwa.
Mwanangu umechelewa.
Ah.
Simu nimemwachia mchizi na pia ni sherehe naye bei. Lakini poa, so kesi. Mshikaji kasema anatoa 50. Kwa hiyo unatoa shilingi ngapi?
Sikia mwanangu. Mimi naongezea 20 hapo inakuwa 7. Nasemaje?
Kwa mwanangu unatoa 70.
Yeah, 70.
Basi poa fresh.
Au sio?
Ila baadaye pitia hapa maskani utaikuta.
Basi haina noma.
Au sio? Poa, ina noma. Fresh.
Ah, niko. Fresh niambie mwanangu.
Kama kawa.
Nafuata mtonyo ni?
Ah, hapana. Kuna kimwana fulani hivi. Tumesema ile simu ya sister yake. Lakini kwa sababu tunafahamiana naye, anatangaza mtaio mrefu. Tumeona bora tumrudishie tu mwana.
Ndio wangu. Mwana gani tena?
Ah, kuna kijamaa fulani hivi kina studio kule pia piga picha bom bom.
Ah. Ah. Sasa sikia mwanangu. Mimi simu nimeielewa sana. Mbona nikasema watu shilingi ngapi?
Kasema anatoa 70.
70. 70. Sikia. Channel 9. Mimi nakupa 70.
Basi fresh ina shida.
Hapo basi nakupa basi fresh tumalizane mwanangu. Sasa wewe nakupa alafu unakuja na tena baadaye sio umepanda leo.
Wewe usijali, mimi si unaniamini?
Hapo mwanangu.
Fresh.
Hesabu vizuri. Sio baadaye unarudi tayari.
Poa basi kwa kazi, wacha mimi nijisikie tu.
Hamna noma, fresh mwanangu.
Au si?
Basi fresh mwanangu utashikiana.
Poa, ina noma.
Umetoka wapi? Mambo. Semaje? Wewe na Neema mdo wenu.
Kwani vipi ndugu yangu?
Sikia. Mimi sio ndugu yako.
Poa, kwani vipi?
Sawa.
Mbona nitaongea?
Sikia nikwambie, mimi sio ndugu yako, sawa?
Vipi bwana?
Achana na demu wangu. Nitakufanya kitu mbaya hutaamini katika maisha yako.
Kaka, si mwache malize kunipiga picha.
Wewe na wewe malaya kausha, usiniomba shuka.
Ah, bwana, msogea bwana wewe bwana, ofisi yangu vipi bwana?
Nini? Tulia, kwani vipi?
Kwanza unajua matatizo yote aliyokuta nini ni kwa sababu yake? Alikuja kwako usiku jana, akakukosa, akakusubiri sana, akakata tamaa, mwisho akaondoka. Lakini sasa akakuona unarudi na mwanamke. Sawa? Sikiliza. Mwisho wa siku sasa kwa wakati anaondoka akapata majanga. Sasa niambie, mimi kukusaidia imekuwa tatizo?
Sikia nikwambie wewe. Wewe sio shirika la misaada, sawa? Matatizo yangu mimi na demu wangu achana nayo.
Bwana usinikoroge bwana. Wewe upo kwenye ofisi yangu, usinikoroge bwana.
Ofisi kitu gani? Ofisi hii, hii ofisi, ofisi, hii ofisi. Mimi ndo siku nikiamliwa mbavu kabisa. Sitaki mazoea na tusifahamiane tena kuanzia leo. Mbavu kabisa.
Kia Davie. Nenda katoe taarifa polisi. Huyu kaka anaonekana mkorofi sana. Atakuja kukusababishia matatizo.
Naye. Tamalizana naye.
Atakuja kukudhuru.
Kaa.
Dave.
Wewe ni msichana ambaye umetokea kuchukua nafasi kubwa katika moyo wangu. Tangu siku ya kwanza tunakuona nilitokea kukupenda sana.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante, kwema.
Oh,
Asante.
Okay, sasa hizo ni hard copy. Soft copy ukipata simu utakuja studio nitakuwekea ama utanicheki nikutumie.
Oh, asante.
Afu umesahau. Escobar alikuja studio leo.
Kaja kusemaje?
Ah, kubwa tu ananionya tu nikae mbali na wewe.
Achana naye. Puuzi tu. Sawa.
Ah, poa.
Na leo upiti tena ndani?
Siku nyingine nitakuja.
Haya.
Bye.
Mambo shem.
Poa, vipi?
Fresh mzima.
Mzima, karibu.
Asante sana. Yule bibi yupo?
Yupo.
Poa, naomba basi kuongea naye kidogo.
Okay. Dakika moja.
Vipi, imekuwaje?